Brian Obuya, NTV.
Swala nyeti hapo mtazamaji, ambalo limeulizwa na mwanahabari wetu Brian Obuya, na bila shaka ni taarifa ambayo tunaendelea kuipekua kwa undani. Vijana zaidi ya 200 kutoka familia maskini katika kaunti ya Isiolo wamemaliza kozi bila malipo, kozi ya mafunzo ya kiufundi na kupokea vifaa vya kuanza kazi kwa hisani ya mradi wa Nawiri. Mradi huo unafadhiliwa na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID. Tumpate sasa mwanahabari wetu Martin Mwangi na mengi zaidi.
Vijana hao wamekuwa wakipokea mafunzo katika nyanja mbalimbali ikiwemo uendeshaji magari, ushonaji wa nguo, kutengeneza nywele, uashi, kutengeneza mabomba, ukarabati wa simu za mkononi, uhandisi wa umeme na ukarabati wa pikipiki kwa muda wa miezi 4. Waliohitimu pia walipokea vifaa vya kuanzia taaluma zao katika ujuzi mbalimbali walioupata ili kuwawezesha kufanya kazi na kujikimu kimaisha.
Nimesomea tailoring, nashona dress, skirt, shirts and it is many others. Ile siku imekuja hata sijui kushona sana, lakini najua kushona. Nimepata faida. Sometimes nashona dress naenda kuuza na alafu nipate mapato ya kulisha watoto wangu.
Sababu yangu kuu ya kuwa huku ni kusherehekea graduation yangu. Nilikuwa kwa class ya phone repair na nikajifunza ujuzi ya kurepair simu, na mpaka sasa hata nikiletewa simu nitaweza unda na nitaweza fix pahali ambazo kuna faults.
Serikali ya kaunti ya Isiolo imeupigia debe mpango huo kama ulio na uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa kwa maisha ya walionufaika.
As a county, we want to ensure that people are actually self-dependent. We might not be able to employ everybody, but if we can actually empower people for self-dependence, that's our aim as a county.
Mafunzo hayo yalifanyika katika vijiji vyao ambapo mafundi wazoefu walitambuliwa na kupewa jukumu la kuwafunza vijana. Hili linamaanisha kuwa wanafunzi hawakulazimika kusafiri hadi kwenye vituo vya mafunzo ya ufundi stadi.
And part of the reason we went for this is because also we are looking at some of these youths will not be able, they have families. These are mothers or fathers. They are not able to actually go to the vocational training centers, or the vocational training centers might also be far. So for this young mother who has a child, for them to be able to still get the skills transfer, it's really important if they can be able to get that from the local, you know, from the other artisans within that area.
Kundi linalofuata linatarajiwa kuanza kupokea mafunzo yao mwezi wa Oktoba. Martin Mwangi, NTV.